Natambua kuwa katika mijadala hiyo mmeweza kutambua mambo mengi yanayoweza kusaidia kufikia malengo yetu kama vile mifumo ya kisheria, teknolojia na taasisi za kidini. Nimesikia hapa mkeka unaongea habari za teknolojia, nikasema kumekucha. Hawa wazee tutakwenda nao sambamba, kama Twitter, kama ni Instagram, kama ni Facebook. Wazee oye! Hakuna kuzeeka kidigitali, yaani unakuwa huko huko sambamba, hamna kuachwa. Hili ni jambo moja zuri sana, inabidi tujiulize, hivi tunalitekelezaje? Tukimwacha mzee kidigitali tumemuacha. Hasa unamwachaje wakati kila kitu kiko mle? Kila kitu kiko mle. Akitaka kujua huduma za afya ziko wapi, lazima aende angalie mle. Akitaka kujua sijui kwamba nataka niendelee kusoma kabisa niwe kama profesa, kama Profesa Mwina hapa, lazima aende mle. Ndio dunia inakokwenda. Akitaka fedha hawezi kuamka eti aende sijui benki ni mbali, yeye anakwenda tu e-banking kule, anamaliza mambo, bidhaa inamfuata mpaka nyumbani kwake. Huu ndio uzee tunaoutaka, kwamba azeeke akiwa bado kwenye dunia hii, anaonekana kama kijana, kama vijana wengine. Na vijana hii lazima walijue kwamba tunao tu wazee wetu, kwa sababu uzee na kuzeeka tutakutania huko huko kidigitali. Ndugu zangu, naamini maazimio mliyoyafikia yatajumuishwa kama nilivyosema, tuyaingize kwenye dira ya taifa ya 2050 ili kwa pamoja tufahamu Tanzania tunayoitaka iwe mwaka 2050, mzee atakuwa na nafasi gani na ushiriki wake utakuwa ukoje. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, sote tunakumbuka hizi takwimu na tunatakiwa tuziimbe, za mwaka 2022, taifa letu lina jumla ya watu 61 milioni nukta saba, ambapo idadi ya wazee ni milioni 3.4, wanaume milioni 1.5 na wanawake milioni 1.9, ambao ni sawa na asilimia 5.7 ya idadi ya watu wote. Hapa Tanzania wazee wanachukuliwa kama rasilimali muhimu kwa jamii. Wanachangia katika kuwalea watoto wakiwemo wale ambao wameachwa yatima. Pia wazee wana nafasi muhimu katika mshikamano wa kijamii na utatuzi wa migogoro ndani ya jamii zao na taifa kwa ujumla. Na hapa ndio ninaposema tupo kwenye kizazi hiki cha ulimwengu wa sasa ambacho tunaona mmomonyoko wa maadili ukishamiri sana. Hapa hakuna dawa nyingine zaidi ya kuwaleta wazee kuwa dawa kwenye hiki kizazi. Vinginevyo, tusiposimama na wazee, ile dawa tutaikosa. Tutakuja kupata wazee watakaozeeka ambao ni vijana au watoto wa sasa hivi, na kasi ya mmomonyoko wa maadili itakuja kuwa mtihani kule mbele ya safari. Hata sisi tutakapofika miaka 80 huko na kuendelea, tutakuwa na mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo naonyesha tu umuhimu wa kwamba taasisi hii HelpAge Tanzania, sisi kama Tanzania, kama serikali, tuna kila sababu ya kuwa nayo, sio kushirikiana tu, kuwa nayo karibu, kwa ukaribu wote ambao sisi tunaweza tukaufikiria.